Wawili kwa wakati. Kwa wakati, nataka niongee na sauti za watu. Kwa wakati Maana atampenda huyu na kumchukia huyu.
mmoja.
Ndio maana sisi kama wachungaji ni vigumu sana kumchunga mshirika anayesali makanisa, kwa sababu wewe utapanda mbegu hii, akienda kwa mchungaji yule na yeye ana mafunuo yake anapanda kitu kingine. Kwa hiyo unaona huyu mtu hakui kiroho. Sasa anashindwa kuelewa mchungaji sahihi ni yupi na sio sahihi ni yupi. Kumbe wote ni sahihi, lakini kila mmoja na neema aliyopewa. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Nilipokuwa pale nchini Malawi, washirika walitaka kuanza kukataa mchungaji wao. Wakasema huyu sio mchungaji. Yaani siku zote anatuombea hapa, hatulipuki mapepo. Huyu Mtanzania amekuja ndani ya wiki moja watu tunalipuka mapepo, tunatapika vitu vya ajabu. Nikawaambia tatizo sio mchungaji, hapa tumepishana neema.
Amen.
Sema neema.
Neema.
Sema neema inawatofautisha watu.
Neema inawatofautisha watu.
Kwa neema ulionayo wewe sio alionayo jirani yako.
Amen.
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 Neema ulionayo wewe sio alionayo jirani Kwa hiyo hata watumishi tumetofautiana.
yako.
Mimi naweza nikakufundisha vitu vingine vikubwa zaidi, alafu ukakutana na mchungaji mwingine akakufundisha vitu vidogo kulingana na neema yake. Sasa maana yake sio kana kwamba yule sio mchungaji, na yeye ni mchungaji, lakini neema yake ndipo ilipofikia pale.
Amen.
Nini nataka niongee? Maana yake kama umeamua kuwa mshirika wa madhabahu hii, basi uwe tayari kuambatana na madhabahu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Amen.
Tunapoongelea jambo la maendeleo ya kanisa au mipango ya mafanikio ya kanisa, kusiwe na mtu ambaye anasema mimi sina. Hivi kama wewe ndio mama nyumbani kwako pale, watoto nalia njaa, alafu unawaambia sina hela, sina unga, watakuelewa? Kama mama lazima ufanye juu chini, watoto wafanyaje? Wale. Iwe kukopa, iwe kuiba, utahakikisha watoto wafanyaje? Wamekula. Ndivyo hata mahali unapopaabudu, kama umeamua kwamba hii ndio madhabahu yangu na huyu ndio baba yangu wa kiroho, maana yake ili ufanikiwe lazima utii kila jambo analokuagiza kulitenda, maana kila jambo analokuagiza limeamriwa na Bwana akuagize.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Changamoto inayowajia Wakristo leo hawafanikiwi kwa sababu kila neno linatoka madhabahuni yeye hakubaliani nalo. Amen.
Amen.
Niwatolee tu mfano wa hili kongamano ambalo linaendelea, limekuwa na baraka kwangu na kwa kanisa. Wengine wakasema, nisikia mzee Kiara, wewe anasema kwamba tuko na mchango wa nguzo, tayari sasa tena mchango wa kongamano, kwa nini kongamano lisiachwe kwanza? Mimi ndo mbeba maono, ndo Mungu ananiambia majira haya ni majira ya kuwaletea watoto wako vyakula vya tofauti. Wamekula chakula cha aina moja muda mrefu tangu Januari, lakini wanapoenda kuvuka mwaka wanaletewa vyakula vya design tofauti tofauti.
Amen.
Ndio maana tukawaleta wakina Sungura mjanja wakaunguruma hapa, watu wakaona uwepo wa Bwana.
Amen.
Tukawaleta wakina Brighton wakaunguruma.
Amen.
Tumeleta sampuli za wahubiri tofauti tofauti.
Amen.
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 Haijalishi amesema mtoto mdogo, haijalishi amesema mtu mzima, hicho ni kizuri kwa sababu kimetoka kwa Bwana, kimeruhusiwa.
Amen.
Sema
amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwamba hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati
Amen, mmoja.
Pana tofauti ya kumpenda Mungu na kumtamani Mungu. Anayempenda Mungu yuko tayari kujitoa kwa jambo lolote kwa ajili ya Mungu. Huwa na wasifu wa jamaa wa Islamic hao. Hawa jamaa wana madhehebu yasiyopungua karibu 21. Lakini linapokuja swala la kuutetea Uislamu wanaungana na kwa kitu hiki
kimoja.
Yule aliyeutukana Uislamu watahakikisha wanamsambaratisha kwanza. Kwanza wanadili na adui kwanza. Unajua mfumo wa Waislamu ni kama mfumo wa kichawi. Yaani wachawi wanaweza kutukanana mchana ukaona mshenzi wewe, ninakushikia mapanga, lakini ikiwa saa ya kwenda kumloga mama fulani, wanasema bwana, yale tuyaache sasa tu hapa na dili moja kuhakikisha kinyama nyama chetu hiki. Kwa hiyo wanaacha nguvu zao, wako pale kwa sababu ya kazi maalum. Lakini walokole bwana, akiona mpendwa mwenzake amesema, naye anaongezea msumari wa mwisho.
Mungu atusaidie.
Upande wa adui baada ya kuwa upande wa mpendwa. Yaani kwamba ukitaka kanisa lifanikiwe, hata kama mwenzio amekukwaza, ukiona watu wanamuongelea vibaya, futa yale maneno. Alafu Wewe ukifuta Yesu amekuwa.